Kwa sababu wanajua kwamba kitu walichompa ni jambo ambacho kimeshachakachuliwa. Elimu anayompa mtoto wako ni elimu ambayo imechakachuliwa, haifai hata kidogo. Maana yake ni kwamba mwanao akitoka hapo shule hana ajira, hataweza kwenda popote. Kile cheti anachokipata anaenda kuweka kabatini, vina faidi mende. Makamanda peoples, wakati umefika wa mabadiliko.
Power.
Mabadiliko hayazuiriki. Mtu yoyote ambaye anajaribu kupinga mabadiliko ni mtu ambaye anapinga nguvu za Mungu, kwa sababu nguvu za Mungu hazipingiki. Ndio maana tumekuja mahali hapa kusema ya kwamba Wanainyala wote mlioko huko pembezoni, hebu jaribuni kusogea. Wakati huu sio wakati wa kukaa mapangoni. Mungu aliwaona wana wa Israeli ya kwamba wamelia na utawala wa Filisti, akaamua kumwita Gideoni, akamwambia Gideoni njoo. Gideoni alikuwa pangoni ameficha na ngano zake. Wanainyala, sogeeni, tuna mambo mengi ya kuwaombea kama vijana wa nchi hii, nchi yetu ya Tanzania. Tuna mambo mengi ya kuambia nchi yetu na rasilimali nyingi. Kuna jambo moja nataka mnipe usikivu niwaambieni. Kuna rasilimali moja ambayo tunaita Mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro hauhitaji palizi kama mnavyopalilia mahindi. Mlima Kilimanjaro hauhitaji mbolea kama watu mnavyoelewa. Nataka niwaambie Mlima Kilimanjaro ndio mlima ambao unafurika wageni. Ninavyowaambia dakika hizi, kuna wageni wengine wanapanda, wengine wanashuka, wameziacha dola. Angalia watu ambao wamefikisha kule wageni kule Kilimanjaro, ni watu wanaitwa ni wagumu, maisha yao ni magumu kweli kweli. Makamanda peoples, tusiposimama kama vijana kuikomboa Tanzania yetu, ni nani atasimama kuikomboa Tanzania yetu?
Power.
Tusiposimama kama vijana kuzinena habari hizi kwa ujasiri, ni nani atasimama? Hawa polisi sio saizi yetu. Huu mziki ni mnene, mioyo yetu imejaa maneno mengi, imesimama kama bomu ambalo linasubiri kulipuka. Mapolisi nataka tu mtuachie huu mziki. CCM sio saizi yetu kabisa. Kama mnataka ingieni uwanjani. Kama mmejifunzia CCP, fanyeni kazi yenu kwa weledi. Kama mjajifunzia CCP, njooni hapa, mtaona tutakachowafanya. Makamanda peoples, CCP ni chuo cha kujifunzia maaskari ambao mnaowaona hao wamevaa gwanda wanaenda pale CCP.
Power.
Kipindi hicho wanajifunza wao ndio wanaitwa makuruta. Mimi nilikuwa Kilimanjaro, walikuwa wanajifunzia kwangu kukamata, lakini kama wamejifunzia kwangu wameshindwa, nataka niwaambie waje kwenye viwanja hivi, waache kuwaonea watu. Wananchi wa Tanzania wameshachoka na kuburuzwa na hili chama dola. Wananchi wa Tanzania wamechoka na maisha magumu. Wananchi wa Inyala wamechoka na maisha magumu ambayo yameasisiwa na Chama cha Mapinduzi. Wanatuimbia wimbo ambao wanasema CCM ni ile ile. Kweli ndugu zangu, CCM ni ile ile. Mzee Komba hakukosea hata kidogo. CCM ni ile ile kwa sababu wakati napata uhuru mimi kabla bado sijazaliwa, ilikuwa inawaahidi wazee wetu maji, ilikuwa inawaahidi watoto wao wazee wetu elimu, ilikuwa inawaahidi wazee wetu barabara. Mpaka sasa hivi nimezaliwa na miaka 30, bado natuambia habari za maji, bado natuambia habari za elimu, bado natuadaa. Tumelogwa na nani? Makamanda peoples, mnataka uchawi nani atuondolee?
Power.
Chadema ni chama cha watu. Chadema ni chama ambacho Mungu amekipa. Mungu alimwambia Nuhu ya kwamba mwisho wenye mwili umeshafika. Nataka kuambia kuiangamiza hii Sodoma na Gomora. Nataka niwaambie jamani, mwisho wa CCM umefika. Mungu ameinua vijana. Vijana ndio mimi na wewe, ambaye ni tunu ya rasilimali zetu, ambayo ni sisi tutaenda kulinda kile chetu kwa wivu mkuu. Mnaponiona hapa ni kijana ambaye sina kibarua, sijaajiriwa na CCM, sifaidi chochote cha CCM, na kupeleka watoto wangu shule. Nilisema hawatakaje wakanyage kwenye shule ya CCM. Hizi shule ambazo mnaziona, wanasema hizi shule ambazo wamesema elimu bure, Niliwaambia pamoja na elimu bure, watoto wangu huko hawatakaa waje wakanyage. Nina watoto wawili ambao tangia chekechea mpaka walipo saizi nalipa 1,400,000. Wewe kwako huyo huyo mmoja ambaye sare umemshonea za sare za CCM, lakini bado umebanwa na mawazo fikra ya CCM. Nataka nikwambie, pindi utakapoacha kuiogopa CCM, kombozi wako utafika. Mwisho wa CCM umefika. Jenga safina yako, ondoa hofu ya kila namna. Mwisho wa CCM umefika, ondoa hofu ya kila namna. Hofu ni dhambi.
Asante, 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 asante.
Makamanda Peoples. Nimefika kwenye kilele cha Afrika. Nataka niwaambie kwamba mimi natokea Rungwe. Rungwe inaingia bungeni na Rungwe taipeleka Ikulu. Makamanda Peoples, asanteni sana.
Jina naitwa Mwinjilisti Juma Ntojofu Jonas Kibo Kalave Mwasankenga Mkumbwa, sauti ya mtu aliaye nyikani. Ukipenda niite mtoto wa tano wa Mama Finance. Kwa sababu wazungumzaji ni wengi, nisiwe na maneno mengi sana, lakini itoshe tu kusema mimi ndiye niliyekuwa nikisafisha njia mbele ya mchungaji huyu aliyetoka hapa, wakati yeye anaongoza wilaya ya Rungwe yenye majimbo mawili, mimi nilikuwa nikiongoza jimbo la Rungwe ambalo liliweka rekodi ambayo haiji kufutika Tanzania hii. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda na watu ni wengi wa kuongea, mengi wataongea wenzangu, lakini mimi niongee kwa kifupi sana mambo matatu tu. Malawi tunaiona ni nchi kama masikini sana, lakini mambo waliopita miaka ya 80 kuingia 90 ndiyo mambo ambayo Watanzania wa leo tunayapitia. Sisi tuko kule, tuko jirani na Malawi. Ilikuwa ni lazima raia wa Malawi, hasa mwanamama, ni lazima utake usitake, lazima uwe na kitenge chenye picha ya rais wa miaka ile, Kamuzu Banda. Na ilikuwa ukigeuza picha ile ukaweka kichwa chini miguu juu, adhabu yake ilikuwa ni miaka 5 ama milioni 2 ya miaka ile ya 80. Leo Tanzania ndiko tunakorudishwa. Mumesikia nyote mitandaoni wakimhukumu kijana kwa sababu ya kuchoma moto picha ya rais. Mambo ambayo wa Malawi waliyapitia miaka ya 90 na 80. Jana wanangu walikuwa wanakusanya takataka nyumbani ili wazichome, kabla hawajawasha moto nikasema subirini tuangalie, huenda kuna picha ya rais yasije akatukuta makubwa.
Ndio.
Peoples. Kwa hiyo mambo haya tunaposema sisi hatujaja kuchekesha, sisi sio comedy. Tunaongoza makanisa. Tumechelewa kufika hapa kwa sababu tulikuwa na jukumu la kuliongoza kanisa, kusimamia ibada. Leo ni Jumapili. Wakati mwingine nimewaambia sehemu nyingi nilizopita watu kwamba sisi watumishi, unapoona tunaipandia madhabahu hii, tunashika maiki hizi, usituchukulie poa. Uone kwamba hawa watu ni wapakwa mafuta wa Mungu, lazima wana ajenda. Usituchukulie poa. Wakati mwingine Biblia yangu inasema unabii hauna nguvu mpaka utimie. Hapo ndipo mtu atakapotambua kwamba hili jambo lilikuwa na uzito wake. Na ndiyo maana nimekuwa nikisema siku zote kwamba mtumishi wa Mungu mwimbaji Rose Muhando, nampenda sana yule dada, ujumbe wake, tabia zake zingine sizijui, lakini message anayopeleka, alishaona miaka ile kwamba Tanzania kufika miaka hii itakuwa nchi ya namna gani. Ndipo Roho wa Mungu alipomtembelea Rose Muhando, akamtembelea, akamkumbusha maneno haya kwamba seme na Watanzania. Ndipo alipotunga wimbo akaimba akasema, jamani, mateso haya mpaka lini? Kwenye nchi yetu wenyewe tumekuwa wageni, mali zetu za urithi nazo tunanyang'anywa, tunaishi kwa mashaka kama watoto wa kambo.
Sahihi. Yeah.
Mambo yale alipoimba Rose kilionekana ni kituko, leo hii tunaona.
Sasa.
Bandari zinauzwa, maziwa yanauzwa, mbuga zinauzwa. Wakati unacheza nyimbo za watumishi, tafakari uone kwamba muda huu, barikiwa sana mama, na kama wapo wengine wenye tabia kama yako, waige mfano wako. Ndugu zangu, tuna wakati mgumu wa kulikomboa taifa hili. Polisi wanatumika kurudisha nyuma harakati za Watanzania. Mimi mwaka 2015 walinikamata na kunisweka ndani, nilikaa mwezi mmoja. Baada ya kuingia kule ndani, wakati wao wakifikiri wananikomoa, kumbe kule ndani kuna ibada kama kawaida zinaendeshwa ibada. Alafu mtumishi aliyekuwemo mle ndani ndo anamaliza muda wake anatoka, nikawa nabadili mtumishi. Kwa hiyo nikakumbuka kwamba Bwana amefanya kila jambo kwa kusudi. Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Nilipofika kule ndani wakashangaa, tumefurahi, tunacheka. Ipo siku moja tutarudi nyumbani, tutakanyaga lami kama raia. Tuko gerezani tunaimba, tumefurikwa na upako wa Mungu kama raia, kama raia, kama raia masela. Kama polisi walifikiri wanatufukuza. Ambwene Mwasongwe anasema walidhani wanatukimbiza, kumbe wanatusindikiza. Hey, ndugu zangu, nimalize kwa kusema nilipokuwa nikija, polisi mmoja ameniona nikiwa kwenye sare, akasema Chadema tunawapenda wakati mwingine, lakini wakati mwingine tunawapiga virungu ili mujiongeze, kwa sababu kipindi cha uchaguzi tunawaambia wapiga kura, pangeni mistari miwili, pangeni mistari miwili, weka mistari miwili miwili. Tafasiri yake ipigieni Chadema, hatutaki fujo, weka mistari miwili miwili. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Shadraka, Abednego na Meshaki awabariki ninyi nyote. Tutakapoingia kwenye uchaguzi wa local government, mukakumbuke kuungana na jeshi la wokovu. Bwana awabariki sana.
Ni kwako, karibu sana.
Makamanda peoples. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa wazee mkoa, katibu wetu wa mkoa, mama sana Tabia Mwakikuti, mwenyekiti wa BAWACHA kanda na viongozi wote wa meza kuu, itifaki imezingatiwa.
Uhakika.
Mheshimiwa Getruda Rengesera, nimeona mwanamke unatosha, unaweza kuwaongoza hawa watu. Simama, kaza buti, usiogope. Tumeishasema mkoa wa Mbeya wanawake tuko wawili viongozi na tutawaongoza sawa sawa na mlivyotuchagua. Afe kipa, afe beki, mpira lazima uingie nyavuni. Tumekubali, tutaenda gera, tutakaa magereza, lakini lazima tuwasemee nyie.
Tutatoka.
Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, watu wengi wamesema kuhusu askari. Naomba wewe usiseme level yetu sisi, manake wewe ni bosi wetu. Maana yake kama watu wengi wameongea kuhusu askari, itoshe kwamba askari ni level yetu sisi wa majimbo.
Ndio.
Viongozi wetu wa mkoa mtawaambia watu vitu vingine.
Waambie wasikie.
Sisi Kyela askari kwanza akiona mikutano ya Chadema hawezi kuja kufanya fujo. Sijui Nyala mmebaki wapi? Haiwezekani leo kwenye kundi hili askari eti unajifanya unakuja kuchukua mtu. Una bahati sana hatukukuona wengine. Tungegawana nguo ulizovaa. Tungegawana nguo ulizovaa, mwingine angeondoka na kiatu, mwingine angeondoka na shati. Hivyo vitu hatuviogopi, kwetu ni vichache sana hivyo, tunavipenda mno.
Mwambie.
Lakini kwa kuwa umefaidi na umemrudisha, umesikia tu kauli ya Chadema umemrudisha, endeleeni kuwa watiifu, sisi tunawaongelea nyie, hamna maiki.
Sawa.
Lakini itoshe kusema, mimi niseme, watu wanasema eti Chadema hatuna kazi ya kufanya, ndio maana tunafanya hii mikutano. Nataka niwaambie ukweli, hakuna watu wenye uwezo mzuri kama wa Chadema. Ukiangalia ile safu, mzee wa upako ana kampuni yake.
Ndio.
Unakuja kwa mwenyekiti wa mkoa ni mchimba madini.
Utamwambia nini?
Unakuja kwa Getruda ana Unakwenda kwa tabia Makikuti ni nesi wa wilaya wa hospitali ya rufaa, sijui unaruka wapi. Ukiangalia hiyo safu, kila mtu ana gari yake ya kutembelea. Leo unasemaje hatuna kazi za kufanya? Mimi ni mkulima mpunga, niko hapo Kapunga, na watu wa Kapunga wanasema Inyala mkizingua Kapunga wanaenda kuchukua serikali za mitaa, wabunge, madiwani wanaenda kufuta, kwa sababu serikali inatambua wanyama kuliko wananchi wao. Leo nyie wakulima kama mko hapa, tunaolima wote, mashamba yote ni ya TANAPA kwa sababu tu serikali haitusamii. Leo unataka kuwapa wanyama mashamba yetu wakati wananchi tuna njaa. Unaenda kubomoa nyumba zetu wakati wananchi tuna haki ya kuishi kwenye nchi yetu. Alafu bado nione eti mtu Usangu hii anaishabikia CCM, unakuwa una upungufu wa akili.
Mara tano zaidi.
Hatujakosa kazi ya kufanya, tuna kazi zetu nyingi, tumefunga ofisi zetu, tumeacha watoto wetu wanapelekwa na madereva mashuleni ili tuje tuwaambie serikali imechoka. Nataka tena niwaambie polisi, sasa hivi CCM tumemalizana nayo. Kama polisi labda mnataka muisaidie kwa kucheza mziki, njooni, lakini mkiwa mmevua hizo nguo zenu za polisi. Kwa hiyo sisi tukiona askari wa Mbarali eti mnataka kuisaidia CCM, mpunguze nguvu za wanachadema, tutawashangaa sana, maana hata uniform zenu zimepauka. Hela zenu za mfuko wa polisi wa kufa na kuzikana umeliwa, CAG amesema. Kwani nyinyi hamjasikia? Sasa kama sisi tunaweza kushika maiki na tukawasemea, leo mnataka kuleta longolongo, asanteni, tutamalizana na nyie polisi. Sisi CCM tumemalizana nao na sasa tutamalizana na polisi kwa sababu hatuogopi. Mnatakiwa tu mje kwa unyenyekevu, mlinde mikutano yetu, mlinde viongozi wetu wasizurike. Mwisho wa siku subirieni Chadema inavyoenda Ikulu. Lakini wakulima wenzangu wa Mbarali, TANAPA haijapita huku, na kama imepita ni nani anayetaka hiyo TANAPA? Hiyo TANAPA tumesikia ni mpango wa Kikwete, anataka atutoe sisi, ajidai anaweka wanyama, baadaye afanye mashamba yake. Taarifa tunayo na tunaifanyia kazi, na tukiijua wakulima wote tutaendelea kulima mashamba yetu waliosema ya TANAPA. Tutaimba wimbo mmoja kwa sababu tumezaliwa siku moja na kufa ni siku moja. Huwezi kuogopa mtu kwenye haki yako. Kwa hiyo mimi niseme sisi Kapunga kule Mapogoro tumeshakubaliana, wanasema hatutaki kuisikia CCM. Kwani hapa nini Inyala mnaitaka CCM?
Hatutaki.
Wanaoipinga CCM naomba tunyoshe mikono juu tuone. Kwa hiyo wote tunaikataa CCM. CCM imechoka, haina muda tena, sawa na mtu ambaye anataka kukata roho. Kwa hiyo niombe tusiende na ule msemo wanasema mpe maskini kileo asahau shida zake kwa muda, kwamba tu kwenye uchaguzi nyie mnasahau shida zenu, lakini baada ya uchaguzi mnaanza kulia eti CCM maisha magumu. Sasa hivi wanaume nyumbani wanachelewa kurudi kwa sababu ya CCM. Umeenda kutafuta umekosa, mwanamke amepata, utajielezaje kwa mke wako? Niambie we kaka ambaye unajielewa. Mwanamke amepata hela karudi nazo nyumbani, wewe umeenda kupambana kuanzia asubuhi, kwa sababu kauli ya mimi mwanamke na mwanaume sio la sawa. Mimi nimerudi na kibunda, utakuja useme mke wangu naomba 2000 niende nikanunue soda.
Haiwezekani.
Kwa hiyo CCM inawamaliza nguvu, uwezo wa kufikiri, pia mtaanza kukimbia wake zenu kwa sababu maisha magumu. Sasa hivi mambo yamebadilika, mwanamke ana kibunda, mwanaume ana. Na ninayosema wote mnajua, hakuna asiyejua. Na kama mnajua sasa ndo tunatakiwa tuikatae CCM ambayo inaenda kuwaua wanaume, tubaki wanawake bila wanaume. Manake unauma, unaamka, unafikiria ada ya mtoto nitafanyaje? Unalala unafikiria nitamwachia nini mke wangu mezani? Unaamka mawazo yanaua. CCM ndo inachangia watu wauawe kwa sababu tu hatashindwa kuheshimiana na mke wake, ana hela. Lakini mimi kauli yangu ni moja, mwanamke yoyote kama Mungu amekujalia umepata hela, usidharau mume wako. Mheshimu, mtunze, mlinde, mfichie siri. CCM ndio imemfanya mume wako asiwe na kitu. Kwa maana hiyo hiyo Usiwe na hela, nenda kaikatae CCM upate chama kingine ambacho ni Chadema kikamlinde mme wako asife. Wajane ni wengi jamani, sio kila mwanaume anakufa kwa malazi, anakufa kwa ajili ya mawazo. CCM imewatesa waume zetu. Wanawake wengi tutabaki hatuna wanaume. Ukiwa na hela mlinde mme wako, mfichie siri. Maisha ni magumu kweli kweli. Napenda kuongea na wanawake kwa sababu mimi ni mwalimu, alafu napenda semina ya wanawake. Wanawake msichepuke tu kwa sababu mwanaume hana hela. Acheni hiyo biashara. Asanteni sana.